Kwingineko, gavana wa Nakuru hii leo anawasilisha hundi za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka kaunti hiyo. Serikali ya kaunti inayoongozwa na Susan Kihika imetoa zaidi ya shilingi milioni 300 kwa ufadhili huo wa masomo. Tunaungana na mwandishi wetu Evans Asiba ili aweze kutuarifu zaidi kutoka Nakuru. Asiba, kama unanisikia.
Murage, MCA wa Seges, karibu sana kule nyumbani.
Naam, babu, ulivyosema ni hakika kwamba ni shughuli nzima tu ya kuhakikisha kwa pengine wanafunzi wale ambao wanatoka katika familia zile ambazo pengine hawana nafasi ya kulipa karo wamelipiwa nafasi hiyo, na vilevile tu kupata nafasi kama wale wengine kusalia katika shule na kusoma.
Asante sana. I am Alex Bor, MCA Kiptororo Ward, Kuresoi North. Asante sana. Asante sana Her Excellency. Majina yangu ni Talam George kutoka Kabazi, na tunashukuru tunafanya kazi pamoja. Asante sana.
Na pengine tu kukiangalia ni kwamba kile kinachoendelea sasa hivi ni zaidi ya wanafunzi 63,000 ambao watakuwa wakinufaika kutokana na mradi huu.
Your Excellency Wesley Langat kutoka Kuresoi North, Nyota Ward.
Lakini moja kwa moja acha nizungumze na gavana tu ambaye yuko hapa, Gavana Susan Kihika, akiwa ndiye mwenyeji wa shughuli hii nzima, akihakikisha kwamba wanafunzi hawa 63,000 wamepata nafasi ya kufadhiliwa kimasomo.
Your Excellency, from last year tuliongeza from 2 million na saa hizi tunapeana 5 million. Asante sana, Your Excellency. Makofi mazuri.
Na vile vile tuseme tu kwamba pesa ambazo zimetumika ni zaidi ya milioni 342.
Your Excellency, pengine moja ningependa kuomba tupe gavana nafasi kidogo, kwa maana anaenda Citizen Live
Gavana, njoo tu hapa, pengine ukianza kwa kutuambia shughuli hii ya masomo, tunajua kwamba mmefadhili, mmetumia shilingi ngapi, na pengine wanafunzi tunajua kwamba ni zaidi ya 63,000.
ili tuweze kuendelea. So nafikiria
Umuhimu wa mradi huu ni gani?
Kiswahili. Okay.
tungetulia kidogo so that sauti iweze kuchukuliwa vizuri, ama tuendelee?
Aya, leo tunafanya ile launching ya bursary ya kaunti mzima ya Nakuru, lakini tunaifanyia hapa Nakuru town, although tutatembea pia mashinani.
Haiwezi ikatempa, eh? Sawa, kama haiwezi tutaendelea, lakini mkimwona kujua hapo Citizen Live katika taifa hili letu.
Tuna launch bursary ya 342 million, which is double what used to be given before I came into office.
Tuendelee. Asante. Your Excellency, the Governor Nakuru County, Your Excellency, our Deputy Governor, David Kones, and all protocols observed.
So tumeweka a lot of emphasis on masomo ya watoto, na tunataka watoto wetu wote, wale wako na wazazi wako na nguvu na wale hawana nguvu, watoto waweze kusoma.
Today we are here to celebrate what we have done for our children in Nakuru County.
So my goal is to make sure that every child mwenye na need kwenda shule asikose kwenda shule kwa sababu mzazi hana pesa.
Watoto wetu watapata pesa ya kubaki shule, and this will ensure retention kwa shule zetu.
So that is why we are here. That is what we are doing. It's exciting because at least sasa unaona mtoto mwenye anataka kusoma asikae nyumbani kwa sababu mzazi hana nguvu.
Tunakupongeza sana kwa kazi nzuri, na mimi naitwa Moses Koros kutoka Mauche Ward.
Pengine ni vigezo gani au niseme tu kwamba mlitumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mmepata wale watoto wanaostahili kunufaika kutokana na mradi huu?
Karibu sana, Your Excellency, to our ward.
Vile tunafanya, tuko na komiti ya kaunti ya bursary, na hiyo komiti tena inaenda inawa devolved at the ward level.
Asante sana Koros, asante. Asante Gavana, Mheshimiwa Deputy Governor, your able Member of Parliament, Aram.
So katika ward level tuna komiti ya bursary where wana receive applications zote za watoto wote wenye wanataka.
Majina naitwa Mheshimiwa Ben Kirui, MCA Barut Ward. Barut imetoka kutoka shilingi milioni 2, saizi tuko milioni 6, na majaliwa next financial year tutakuwa shilingi milioni 10.
So wanakaa chini kama komiti na ndio wana sift through all the applications until wa make sure that watoto wote wenye wanataka bursary wameweza kupata bursary.
Asanteni.
So there was a lot of transparency in that.
Asante, asante Barut, mheshimiwa wetu.
Naam, la mwisho kwako ni wiki mbili baada ya shule kufunguliwa, unafikiria kwa kufanya hivi hii itasaidia watoto ambao wanatoka kwa familia zisizojiweza kusalia katika shule na kupata nafasi ya kusoma kama wanafunzi wengine?
Mheshimiwa Gavana, Naibu Gavana, mbunge wa Nakuru Town West, naitwa Mheshimiwa Bernard Langat, nawakilisha wadi ya Mariashoni.
Ndio hiyo sasa, what it will do, ita make sure wale watoto wote wenye pengine kama hatukuwa na bursary hawangeweza kwenda shule, sasa wataenda shule.
Mheshimiwa Gavana, Mariashoni last year tulipeana milioni 2. This year tunapeana milioni 6.
Na utasikia hata nikiongea huwa naambia wazazi, hata kama kuna mtu amewachwa nje na ni very needy case, huwa pia mimi mwenyewe kama governor na try to reach out and
Mwaka ujao tunaendelea kuongeza. Asanti kwa kazi nzuri. Asante sana mheshimiwa kutoka Mariashoni. Asante.
Asante sana. Kwa majina ni Dorcas Gathere, nominated MCA representing Nakuru Town East.
make sure pia wamekuwa included. So imekuwa about 2 weeks tangu wafungue, ama wengi wanafungua even this week as well, lakini tumeongea pia na our head teachers across the county wasifukuze watoto, and especially wasifukuze watoto kwa sababu ya kukosa lunch money and all that.
Mimi ni kumshukuru governor kwa kusupport watoto wa Nakuru na kuondoa hiyo mzigo kwa wazazi. Tulipokuwa tunakuja kuomba kura ya governor, tuliwaambia palipo na mama hapaharibiki neno. Si yako sawa?
So tunaifanya vizuri so that watoto wetu waweze kusoma bila
Tuendelee kumshikilia na kumwombea. Asante.
Makofi mazuri, mama hapo sawa kabisa.
interruption ya kukosa school fees, so that waweze kuperform vizuri.
Mwito kwako kwa jamii, wakazi wa Nakuru ni gani, na vile vile pia wale ambao wamefadhiliwa ni wanafunzi wa shule za upili au pengine wale ambao wako tuseme kwamba universities na technical institutions?
Asante sana Cynthia, karibu kabisa.
Actually hii bursary yetu ni ya kila mtu. Kwa hivyo utakuta ni ya watoto wa primary, watoto wa secondary, vocational training centers, universities, colleges, kila mtu ako included in this bursary.
Nawasalimia hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina ni Sheba Kerubo, nominated MCA kutoka Biashara Ward. Gavana, tunakushukuru kwa ile kazi ambayo unafanya katika Nakuru County.
Na vile tu nimekuambia ni ya 342 million na imecater for about 60,000 children across na county yote ya Nakuru.
Asante sana, karibu sana Mama Orange.
Haya basi, huyo ni gavana wa kaunti, ndio tuzungumza, ni mmoja kwa wale ambao umenufaika kwa mradi huu.
Asifiwe. Hamjambo. Mupo?
Tuambie pengine unasoma shule gani na hii kwako ina umuhimu gani wewe kama mwanafunzi kwa nafasi pengine ya masomo kwako?
Majina naitwa Kezia Okumu, mimi ni nominated MCA kutoka Kaptembwa.
Mi naitwa Rael Mkwana, nasomea Lamdek
Karibuni.
Asante sana, kabisa.
High School. Mi nimesaidika sana hii bursary ya Madam Susan Kihika, kwa maana sikuwa najua kama nitafika hapa, lakini sikuwa najua kama nitasoma ama kwenda kujiunga na shule ya upili, lakini kwa sababu ya Madam Susan Kihika, Governor Nakuru,
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Anna Kaika, nominated MCA Nakuru Town East. Nataka kusema asante gavana wetu, asante mama yetu mchapakazi.
Asante sana, asante mheshimiwa.
nimeweza kujiunga na shule ya upili na naendelea poa. Mi naweza kataa kusema hii bursary imesaidia watoto wengi ambao kwa wanaweza kujiweza, lakini sasa at least wanaweza waka nini kufikisha ndoto zao.
Asante, pigeni Catherine makofi mazuri.
Haya, pengine tu Babu, kwa sababu ya muda hatakuwa na mahojiano zaidi ya hayo mliyomsikia. Huyo ni Gavana Susan Kihika pamoja na mmoja yule ambaye ananufaika kutokana na mradi huu akipata ufadhili wa masomo miaka 4 kwa jumla kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Lakini tutakuwa tukitengeneza taarifa hii katika taarifa zetu hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni wangapi ambao watakuwa wamenufaika na pengine sehemu zao zitakuwa zipi. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako studio.
Makofi mazuri. Sasa naona Laifa.
Mimi ni Evans Asiba, Babu kwako.
Bwana Yesu asifiwe.